Sitaki kusema Harmonize bado anamchukia Diamond Platnumz na sitaki kusema kuwa Diamond Platnumz na Harmonize bado ni washikaji, kutokana na jinsi ambavyo Harmonize ameweza kumshambulia na kumjibu vibaya Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kusikika kwenye media akisema kuwa wapo wasanii wengi watakao kuwepo kwenye Wasafi Festival ambayo itaweza kufanyika katika mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Mtwara ambako ndipo alipozaliwa msanii Harmonize. Na Harmonize akaja kumjibu Diamond Platnumz na kusema kuwa okay, my Mtwara Banemba, Newala, Chikongola, Mkanaledi, Mikindani, Magomeni sitokuwepo na haitotokea, asiwadanganye. Lengo lake ajaze achambe, tumejaza kwao. Najua mna mioyo safi, hakikisha mnaenda kumuunga mkono, ila swala la kuwepo halitokuja tokea. Kuswali na leki. Ni maneno ya Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram akimaanisha kuwa katika hiyo Wasafi Festival yeye hatakuwepo na watu wa Mtwara waweze kwenda kumuunga mkono Diamond Platnumz. So inaonekana ni kwa jinsi gani bado vita kati ya Diamond Platnumz na Harmonize ipo na bado vita ni mbichi, na hii ni kutokana na kuwa Harmonize amekataa ushirikiano wa aina yoyote ile na Diamond Platnumz. Inaonekana Harmonize hapendi wala hataki kusikia kitu chochote kinachoitwa ushirikiano kati yake na Diamond Platnumz katika masuala mazima ya kimuziki, lakini inaonekana Harmonize bado heshima yake ipo kwa Diamond Platnumz. Inaonekana bado anamheshimu Diamond Platnumz na bado anamuunga mkono, lakini kitu ambacho Harmonize anaonekana kupinga hapa na anaonekana kukikataa ni kushirikishwa na Diamond Platnumz katika masuala yoyote yanayohusiana na muziki. Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Hot News, tafadhali ujiunge sasa kwa kubonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Hii ni Hot News na taarifa tunazokuletea ni za Hot News na zimetokea muda huu huu na ni za moto kweli kweli. So inaonekana Diamond Platnumz na Harmonize bado vita ni mbichi, na inaonekana Harmonize sio mtu wa mchezo mchezo. Inaonekana bado Harmonize ana bifu na Diamond Platnumz kimoyomoyo, bifu ni zito, lakini kwenye maneno inaonekana Harmonize anataka kumuunga mkono Diamond Platnumz kama mtu ambaye ameweza kusupport shughuli yake na kazi zake na kipaji chake cha muziki mpaka hapo ambapo Harmonize ameweza kupafikia. Inaonekana ni kwa jinsi gani muziki wa Bongo Flava umeweza kuwa na ushindani mkubwa zaidi na migogoro na bifu la hapa na pale baina ama miongoni mwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava, na hiki kitu hakitokuja kuisha kutokana na jinsi ambavyo siku hadi siku, kila kukicha, wasanii wanazusha ama wanaibua jambo jipya ama wanaibua bifu jipya miongoni mwao, na hiki kitu pengine kinaweza kikasababishwa na media ama kinasababishwa na mashabiki, na ni kutokana na jinsi ambavyo wasanii ni wengi na kila msanii anajiona kuwa yeye ni bora kuliko mwenzake. Lakini siku zote watu waliofanya tafiti mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya muziki wanadai kuwa katika zile nchi ambazo wasanii wanashirikiana katika masuala mazima ya muziki, wanafanya collaborations bila kuwa na beef la hapa na pale, kama Nigeria, South Africa, basi hizo nchi zimeweza kuendelea vizuri katika masuala mazima ya muziki, na nchi zingine ambazo wasanii wanajengeana chuki na wanafungiana bifu zisizokuwa na maana wala zisizokuwa na faida na tija yoyote ile, basi mziki wao unakuwa unasimama ama unakuwa uko katika hali ile ile, hauwezi kusonga mbele wala hauwezi kusonga mbele kimuziki wala kimafanikio. Japokuwa siwezi kuamini wala siwezi kukubaliana na hili swala kwa 100%, ila kwa namna moja ama nyingine linaweza likachangia katika kudhoofisha muziki wa nchi fulani. Kama bado hujajiunga na familia yetu ya Hot News, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Hot News, the best media.